Pete uko nayo.
Asanti sana. Huyu rafiki yangu Alice Ng'ang'a nafikiria ni msaha kwa leo. Nilikuwa nataka utuambie ako na umempata kutoka pale mpaka hapa, tukwambie mimi na Tonkei tuko na nguo ya white. Wachungaji ndio hawa na witness mkubwa ni naibu wa rais na ako. Mkubwa wetu kwa bunge pale Kimani Ichung'wah ambaye mumetoka kaunti moja, bado angepeleka maneno ya kusema mkimkosa ni siku mbili, najua pahali yako. Naibu wa rais pamoja na gavana wa huku mwenye ako na mwenye alikuwa, wajumbe wote ambao tumekuja na wao, karaje yote na all protocols observed. Hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mary wa Maua, Member of Parliament, Maragua Constituency in Murang'a County. Na mimi nitaongea machache tu, niseme leo nilisema siwezi achwa nyuma na naibu wa rais akija hapa Narok. Kwangu kwa boma, na kuna wakati tulikuwa tunaongea na Aramat ambaye tulikuwa naye kamati moja ya energy. Nimeajiri wa Masai 7. Kwa hivyo nikasema wacha nikuje huku nimwambie niko na watu wenu. Mimi na mzee wangu tuwampenda zaidi, na nilikuwa namwambia anipatie wengine juu kama kuna watu wako na roho mzuri, hawana maneno ya kuficha na maneno ingine hapo ni Wamasai. Na ukileta fujo bado mtapatana na wao, wao hawawekangi. Kwa hivyo nawapenda sana, na nikasema naibu wa rais haniachi leo. Nataka kusema mwishowe tuko na maneno ya kuja kumwambia asante. Zile kura tulipata serikali ya Kenya Kwanza tukilinganisha na wakati mwingine, ni kura ambazo zimetufanya pia tuje tumwambie watu wa Transmara na Narok County mzima asanteni na asanteni sana. Na hii ndiyo serikali ambao mnatakiwa nyinyi nyote pamoja na hao wengine ambao hawajaingia, pamoja na huyu rafiki yangu, tukue ndani ya hii serikali. Hii ni serikali inajali mtu yeyote kutoka pale chini kuja mpaka juu. Na ya mwisho nikimalizia, hii ni serikali ya kuunganisha. Sidhani ile mara mtaona viongozi wetu tukiongozwa na president wetu na naibu wake watakuja mara mingi kama wakati huu. Na tunataka hii serikali ya kuunganisha venye iko na venye inaangalia maslahi ya kila yeyote, tuifuate, tuipe support, na ndio unaona hawawachi kanisa nyuma. Juu kama nchi imeshikana na kanisa iko hapo, kila chochote tukiomba pamoja si itakuwa sawa sawa. Na huyo msichana wetu mshikilie. Mimi namwangalianga venye anataka hata zile nguo kuvaa kwa bunge, naona ni mtu anaangalia utamaduni wa Masai. Na anafanya kazi kila wakati, anaongea maneno ya Wamasai mpaka tunamuuliza sisi, unafikiri tutasema lini? Si ufikishe hapo ndio na sisi tupate nafasi. Otherwise tunampenda na ndio tumekuja tushikane. Hiyo maneno ya fujo tuondoe, maneno ya watu kutuletea maneno ambao si ya kushikanisha na si maneno ya kufuata ile serikali inaangalia maslahi yetu kutoka kuajiri na mpaka level zote, au tuwachane na wao ndio tutembee njia moja. Asanti sana, twampenda.
Sasa ningemwomba Mheshimiwa Cherargei, Senator wa Nandi, akuje kusalimu.